Mataro TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV, mara tena nataka nichukue nafasi ile kuweza kukaribisha katika mitambo upendayo, mitambo ya Mataro TV. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda vizuri, neema zake zimekutosha, na zaidi ya yote ametukirimia kila mmoja wetu siku hii ili tuifanyishe faida. Na najua ya kwamba kila mmoja wetu katika shughuli za siku tuna matumaini ya kwamba hatufungi siku kwa hasara, bali tutaifunga kwa faida. Na basi mahali hapa ndio mahali ambapo tunapunguza hasara na kuziongeza faida. Ni mahali ambapo chakula kimeandaliwa kikaandalika vizuri, na yako ni kuweza kuingia pasipo kubisha hodi na kupakuliwa kile ambacho kimeandaliwa siku njema. Basi nataka nichukue nafasi hii kuweza pia kuwakaribisha wote ambao mnatufuata katika mitambo ya Facebook. Jameni, kumbukeni hapa katika Mataro TV uchoyo tunauchukia, na kwa hivyo tu kwa unyenyekevu naomba mkapashe habari hii kwa wengine, waalikeni wengine wengi, waambieni jameni, Mataro tuko tayari angani, na basi tuko tayari sana kuwaletea kile ambacho kimeiva vizuri. Wote ambao mnatufuata katika mitandao ya Facebook, YouTube, jameni, pia nanyi msiwe wachoyo jameni, waalikeni wengi, waambieni jameni, tupo na tayari chakula kiko tayari. Yetu sasa ni kupakua kwa wote ambao watashiriki kipindi cha siku kile. Basi ninyi ambao mnatufuata katika Instagram, vivyo hivyo jameni, naendeleeni kualika wengi mnaotufuata katika Twitter, mnaotufuata katika TikTok, mitandao yote ile jameni, kwa jumla tunaomba mwashirikishe wengi, waalikeni wengi, waambieni jameni, uhondo upo. Na basi kama vile ambavyo nimeahidi katika kipindi ambacho kimepita, nimesema tarejelea mafundisho ya mwana wa kiume. Kumbuka, tunapompoteza mwana wa kiume tunaupoteza uongozi. Tunapompoteza mwana wa kiume tunapoteza yule ambaye analinda, yule ambaye analeta chakula, na yule ambaye anashughulika katika hali na mambo mengi. Na basi haya ni maumbile ya Mungu, hatuwezi kuyabadilisha jameni. Na basi nataka niwatangulize kile ambacho mimi husema kila wakati tunapokutana katika vipindi vya siku. Nasema mwanaume jameni ameundwa kwa nguzo sita ambazo mara kwa mara huzitaja kwa lugha ya kigeni, kisha baadaye nazieleza katika lugha ya Kiswahili. Na basi tunasema ya kwanza, a man is a leader. Ya pili tunasema a man is a provider. Ya tatu tunasema a man is a protector. He must be hardworking, a counselor and a priest in his own capacity. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayachambua na tunaingia kiundani ili tukaweze kuleta ufahamu kwa wengi ambao pengine hawakupata baba wa kuwalea. Na basi siku ya leo nataka niingie katika sehemu ambayo nitafundisha na nitakuwa nikifundisha kwa muda, jukumu la baba katika ulezi. Nijirudie tena, jukumu la baba katika ulezi. Yeah, sababu mara nyingi jameni, utakubaliana nami ya kwamba tuna huu msemo ambao tunao na tumeupata toka kizazi kimoja hadi kingine, watoto ni wa mama wale. Kazi yetu mara nyingi tunazaa na kuachia wamama majukumu ya kuweza kulea watoto. Lakini leo nataka tukosoe makosa yale ambayo Yamekuweko tangu jadi jameni, ya kwamba mtoto ni wa mama. Nataka niseme mtoto ni wa mama na baba, na wote wawili wanatakiwa waingilie kati katika malezi, waajibike katika malezi jameni. Na siku ya leo nataka tuingie tujue ya kwamba kuna hatari kubwa sana wakati wowote baba hajukumiki katika majukumu ya kulea. Hatari inatukia wapi? Ukumbuke mambo haya. Ni jukumu la baba kuweza kumkuza mwana wa kiume katika hali na jinsia yake, na pia ni jukumu la baba kuweza kumkuza mwana wa kike katika hali na jinsia yake, ajielewe yeye ni nani katika kijinsia. Sababu gani? Mtoto hukuzwa kwa mambo mawili, na usiwahi kusahau. Mtoto hukua kwa kile ambacho anakiona na kile ambacho anakisikia. Na kwa hivyo wakati mtoto anapolelewa na mamaye peke yake, jameni, mambo mengi ambayo atakuzwa nayo ni yale tu ambaye aliyaona na kuyasikia toka kwa mama. Na kwa hivyo kama baba hakuchangia kuweza kumkuza mtoto huyu, jameni, kuna unyonge utazaliwa tangia mwanzo pale, na utakuwa na mtoto huyu hadi uzeeni na haumuondoki, sababu ni maisha alikuzwa kwa njia hiyo. Na kwa hivyo nataka niseme ni vizuri sana kila baba anayenifuatilia ajue ya kwamba ana jukumu la kumkuza mwanawe, awe ni wa kike awe ni wa kiume, katika hali na jinsia yake, apate kujielewa yeye ni mwanaume, apate kujielewa yeye ni mwanamke, kusiwe na mchangamano wa mambo ambayo hayana hali na kutofautiana. Mtoto wa kike hajielewi kama ni mwanaume ama ni wa kike. Mwanaume pia hajielewi kama ni mwanaume ama ni wa kike. Basi mambo haya na mchanganyo huu lazima siku ya leo tuweze kufafanua mambo haya, tuweze kuyaweka wazi katika hali na njia ambayo itaeleweka vizuri. Na basi tumeendelea kuona katika nchi za magharibi kule, mtoto wa kiume jameni amekosa mlezi, hana baba, hajathibitishwa na baba. Na basi shida iliyo katika nchi za magharibi kule, hiyo shida sasa imeanza kutuandama sisi wa Afrika. Sisi wa Afrika tulikuwa na desturi zetu na hali na kuwalea vijana wetu na wasichana wetu, na tumeshikilia mambo haya kwa miaka, lakini miaka vile ambavyo imeendelea kusonga, nasi pia tumeendelea kuvutwa nyuma na kuondokea majukumu yetu kama walezi na kama viongozi ambao wataelekeza wale ambao wamewazaa na wale ambao wanawatazama katika njia na mwelekeo ambao utaleta faida kule mbeleni jameni. Na basi nataka niseme ya kwamba nchi za magharibi wamepoteza mwelekeo, na basi mambo yale sasa pia nasi yameanza kutuandama, nasi wa Afrika tumeanza kupoteza mwelekeo katika hali na malezi ya watoto. Na ndiposa siku ya leo unaona mwalimu amejibwaga tena uwanjani, sababu jameni, tusipojibwaga uwanjani kuwasaidia na kurekebisha wengi wanaopotea katika njia, basi tu dunia hii tutaipoteza na dunia hii haitakalika miaka ya mbele kule. Na basi hapo ndio tunasema ya kwamba ni ya muhimu watu wajue ya kwamba mtoto anathibitishwa na baba. Nasema tena, mtoto anathibitishwa na baba. Baada ya baba kumwelekeza katika kumkuza hali na jinsia, ni kazi ya baba pia kuthibitisha mtoto awe ni wa kiume ama wa kike. It's the father who affirms the child, whether a boy child or a girl child. It is the duty of the father to affirm their sons and their daughters. Never forget that. Sasa hapo ndio sasa tunasema mtoto yoyote ambaye lazima awe na mwelekeo mzuri na mtu ambaye atapiga hatua za kujiendelesha vizuri na kuwa na msimamo ambao unaeleweka, lazima apitie mikononi mwa baba ili baba amthibitishe, Ampe hali na ufahamu wa kujielewa yeye ni nani, ampe hali na ufahamu wa kujielewa mipaka yake na jinsi ya kujiendelesha kama mwanaume ama mwanamke katika maisha. Mambo hayo usiwahi kuyasahau. Basi kuna wale wanasema, jameni, mwalimu nasema mtoto adhibitishwe na babaye. Wale ambao hawana baba ni pengine mama ni single mother ama pengine baba alikufa, nao hawa watashughulikiwa kwa njia ipi? Basi hapo sasa nitajibu swali lako kwa njia sawa sana. Mtoto hudhibitishwa na watu watatu. Mtu wa kwanza tunamuita kwa Kiingereza a biological father. Huyu ni baba ambaye amemzaa, baba amemzaa, huyu ambaye ni baba amemzaa ni damu ya baba yule. Mtu wa pili ambaye anaweza kusaidia na anayeweza kudhibitisha mtoto ni yule tunamuita kwa Kiingereza a substitute father. Mtu ambaye ana msimamo mzuri, mtu ambaye ana sifa nzuri, mtu ambaye tabia zake ni nzuri za kuvutia zile. Yule mtu akikabidhiwa mtoto yule wa mama single mother ama mjane yule, akabidhiwe mtoto yule, amtamkie maneno ya baraka, yule mtoto atabarikiwa. Yule mtoto atanyoshwa katika mapito na njia zake vizuri na atakuzwa vizuri katika hali na jinsia yake. Kwa hivyo mtu wa kwanza kuweza kumdhibitisha mwana ni baba mzazi, ama kwa Kiingereza tunasema a biological father. Wa pili wa kumdhibitisha mtoto, sababu sio wote ambao tutafanikiwa ama si wamama wote watafanikiwa kuwa na waume ambao wamewaoa. Wengine watazaliwa watoto na mtu ambaye baadaye amuondoke. Basi watoto kama wale wasije wakaonekana kwamba wamepotelea duniani na wamekosa mwelekeo. Mama tafuta mtu ambaye tunamuita a biological father, I mean a substitute father, mtu ambaye ana sifa nzuri, mtu ambaye tabia zake zapendeza, zimenyoka tabia zile, mtu ambaye jameni amejisititi vizuri katika hali na uongozi. Yule mtu apelekewe mtoto yule, amtamkie maneno na maneno ya baraka. Na hapo sasa natembea zaidi ya hapo niseme jameni, pia katika desturi zetu sisi wa Afrika, basi kama dadangu hakupata mtu wa kumuoa, mimi ni mjomba kwa watoto wake, basi kama kuna wajomba ambao wana sifa nzuri, wapelekewe watoto wale wapate kuwabariki na kuwatamkia maneno ya kuongoza katika maisha, wadhibitishiwe maisha yao. Basi mtu wa tatu kufanya kazi hiyo ya kudhibitisha ni Mungu. Lakini kabla Mungu hajashuka duniani kudhibitisha wanadamu, jameni, basi sisi baba ambao ni baba kamili lazima tufanye kazi yetu. Baba wa kando yule ambaye ana msimamo mzuri pia naye lazima ashiriki kufanya kazi. Na hapo ndio sasa nataka nilete ujumbe huu kwa kusema mtoto si wako peke yako, mtoto jameni ni wa jamii. Na ndio unaona katika ulezi, katika hali na Mwafrika na ulezi, jameni, mtoto hakuwa wa mama peke yake na baba peke yake, mtoto alikuwa wa jamii, ya kwamba mzee hangekubali kuona mtoto anafanya makosa asimrekebishe. Mama hangekubali kuona mtoto akiingia kwenye makosa asimrekebishe, hata kama si mama mzazi, hata kama si baba mzazi. Mtoto alilelewa na jamii sababu alijua makosa makubwa yatakayotukia ni mtoto huyu, tukikosa kumlea atakuwa shida kwetu kule mbele. Mtoto huyu tukikosa kumrekebisha hatakuwa tu shida kwa mama yake na babake, atakuwa shida kwa kijiji na atakuwa shida katika jamii. Na hayo sasa ndiyo madhara ambayo tunashuhudia siku ya leo, ya kwamba watoto ambao walikosa ulezi ambao umeboreka vizuri, jameni, siku ya leo Wametutatiza kama taifa, wametutatiza kama vijiji, wametutatiza kama familia. Na ndio mambo sasa haya ambayo nafundisha nikasema, jameni, mtoto tusipomwangalia zote kwa pamoja, hata kuwa maumivu tu kwa mamake na babake, atatuuma zote na atakuwa uchungu kwa kila mmoja wetu katika kijiji, katika mitaa, katika taifa. Watoto hawa watatusumbua. Na basi ni ya muhimu sana watu wajue mambo hayo, sababu kuna watu ambao hawajali, lakini si wahukumu, sababu kama hukulelewa utamleaji naye mtoto ambaye utamzaa? Kama hukukuzwa utamkuzaji mwana ambaye utamzaa? Kama hukupewa ushauri utashauri nani katika wale ambao utawazaa? Basi ndio nikasema, basi hali yangu si kuhukumu watu, hali yangu ni kuleta hali na kuelewa kile ambacho tumekipoteza ili tuweze kukirejesha. Kutoka hapo jameni, kuna kitu nataka niseme hapa, sababu nimesema tuna desturi mbaya ya kusema watoto ni wakina mama. Baba kazi zetu ni kuzaa na alafu tunaondoka na tunawachia mama hali na malezi ya watoto. Hapo kuna shida kubwa sana, na ni lazima tuanze kuamka na kurejelea majukumu yetu ili nyumba ijengeke vizuri, maisha ya watu yajengeke vizuri. Basi hapo sasa ninapokoma kidogo, nataka niingie katika ushauri hapa ili niweze kutofautisha hali na mambo. Najua ndio mama anajibika sana, anajukumika sana katika hali na kuwalea watoto miaka ya kwanza ile. Na hongera wa mama, sababu ninyi ndio mnajua vile ambavyo mnamtunza huyu mtoto tangia kuzaliwa, miaka ya kwanza ile ya shida na taabu nyingi. Wa mama hongera, sababu hamwachilii watoto, mnawakumbatia na kukaa nao na kuwakuza katika hali na mambo yale ya kukuza mtoto ajielewe. Basi wa mama hongera kwa hayo. Ila kuna kitu nataka niseme hapa ya kwamba wakati mtoto sasa amelelewa na ameanza kuingia kile ambacho tunaita adolescence, ujanani pale, basi kazi kubwa na jukumu kubwa hapa si la mama tena, jukumu kubwa na kazi kubwa hapa ni ya baba. Kama kuna wakati ambapo baba anatakiwa akaribie mtoto, ni wakati huu, the transition from a childhood to adolescence. Hapo sasa ndiyo jukumu kubwa la baba linaingilia kati, ili sasa aweze kusaidia mama kutoka sehemu hii, aweze sasa kuingia na mtoto katika hali ya ujana, hali ya kujielewa. Na hapo ndio sasa unaona watoto wengi sana wanapotea. Sababu gani? Yule ambaye angechukua jukumu la kumwelekeza na kumpa nidhamu kamili mtoto anapotoka utotoni kuingia ujanani hayumo. Na hapa nataka niseme na kila mmoja wetu wote ambao mnanitazama ya kwamba mtakubaliana nami wa mama, mtoto akifikisha miaka 14 kushuka chini pale, ulikuwa unamuita mbeleni na anaitika mara moja na kuamuka. Ulikuwa unamtuma dukani, hana shida, anakimbia dukani na kuleta sukari ama mengine. Ila anapoingia katika hali ya ujana, unaona sauti ya mama inadidimia sana, anaita kijana mara 10 na hakaamuki kutoka kwa kitanda, anakatuma kanamwambia kama lazima niende dukani, lazima uniambie ni nini basi nitapata nikienda dukani. Anaitisha hata hongo kama ataenda dukani. Kama ataosha vyombo, lazima umwambie ni nini ambacho utampatia ili aoshe vyombo. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kumekuwa na pengo sasa Katika ulezi wa mama. Kumekuwa na kupungukiwa katika ulezi wa mama sasa. Na hapo ndio unaona sasa baba asipoingilia kati, sasa mtoto huyu anakuwa kichwa ngumu, anakuwa mtu ambaye hajielewi na haelewi vile ambavyo atavuka toka utoto kuingia ujanani. Na hapo ndio unaona sasa wengi wanaingia katika mambo ambayo haieleweki, wanaingia katika tabia ambazo hazieleweki. Sababu gani? Sauti ya mama inaweza kumleta hadi kiwango kumfukisha pale katika hali na ujana, the adolescence. Lakini kutoka hapo jukumu la baba linahitajika sana, ulezi wa baba unahitajika sana, sababu ni sauti ya baba yenye mamlaka ambayo inayoweza kuleta nidhamu katika maisha ya mtoto huyu. Ni sauti ya baba ambayo ina mamlaka iwezayo kumrekebisha mtoto huyu toka kwa makosa. Ni sauti ya baba ambayo ina mamlaka iwezayo kurekebisha mwelekeo wa mtoto huyu. Na kwa hivyo mtakubaliana nami ya kwamba yule mtoto ambaye mama anaita mara 10, baba akiitana mara moja, mtoto ameruka nje. Inasema nini hii? Inasema majukumu tunayo wa baba wote, na ni lazima tuingilie kati kuchukua majukumu yetu na kuyatekeleza kwa njia ambayo itaeleweka vizuri. Na basi watu wengi wanauliza, mambo na corruption ilitoka wapi? Mambo na ufisadi ilitoka wapi? Kumbukeni mambo haya, mtoto hukua kwa mambo ambayo anafuatilia. Kama baba alitoka na kumuondoka mtoto, hakujukumika wakati wa kuvuka kutoka utoto kuingia ujana. Jameni, ukumbuke mambo haya. Huyu mtoto ambaye anadai mama ampe pesa baada ya kuosha vyombo, ama kama ataenda dukani change ni yake, basi unafikiri ni mbegu gani hiyo inayomea? Hiyo ni mbegu ya ufisadi. Corruption inaanza kulelewa kutoka hapo, na ndio unaona sasa tuna dunia ambayo haikaliki, sababu ufisadi umetoka toka manyumbani, umekuzwa toka manyumbani, umeelekezwa katika vijiji na miji, na ule ufisadi umefika katika taifa. Na basi ugonjwa huu jameni, watu wanauliza ulitoka wapi? Ugonjwa huu ulilelewa manyumbani wakati baba walihama sehemu zao za kuwajibika. Walipohama sehemu za ulezi baba wale, basi wamama wakakuza ufisadi. Sasa sikia vizuri, hata leo hii ukimtuma mtoto lazima akudai jambo fulani, ukimwambia afanye kitu lazima kuna ada fulani utaachilia. Huo ni ufisadi, si ufisadi? Hata ninyi wenyewe jijazieni mambo yale. Na basi kutoka hapo nataka tuone madhara ambayo inatukumba wakati ambapo tumemwacha mtoto huyu wa kiume ajitembeze njia yake na aendeleshe maisha yake kama vile mwenyewe anayaona yafaa. Basi mambo haya lazima tuweze kuyajua ya kwamba wakati ambapo baba ameondokea majukumu ya kumkuza mtoto wake, aidha ni wa kiume ama wa kike, kuna mambo ambayo inazaliwa, kuna ugonjwa unazaliwa hapa, tunauita kwa Kiingereza absent father's syndrome. Absent father's syndrome, ugonjwa unaotokana na kuondoka kwa baba. Baba amejiondoa kimwili na kihisia, hashiriki. Basi ukumbuke maneno haya, kuna ugonjwa utazaliwa katika maisha ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, ugonjwa ambao tunauita namna gani? Absent father syndrome, ambao utauguza kila mtoto ambaye amepata kuondokwa na baba katika hali na malezi. Na sasa hivi, sasa hiyo pia tunaita, pia tunaichangia kwa Kiingereza kusema is Father deficit syndrome. Sasa baba amepunguka katika maisha ya mtoto huyu. Kumbuka tumeanza kuita an absent father syndrome, ama kwa njia ingine it is what we call a father deficit syndrome. Sasa baba amepunguka, haonekani ingawaji alizaa. Na basi wakati ambapo mtoto ameugua ugonjwa huu, ni mambo gani ambayo yatatukia? Sababu kila ugonjwa una matokeo yake, kila ugonjwa una mambo na ishara zake ambazo tutaziona. Na sasa nataka nikupeleke hatua kwa hatua ili uweze kujua, baba ambaye unanitegea, mama ambaye unanitazama, ujue ugonjwa huu ukiingia kwa mtoto itakuwa ni shida kubwa. Ukiingia kwa mtoto wa kike itakuwa ni shida kubwa. Ukiingia katika maisha ya kijana, ugonjwa huu utasababisha mambo mengi sana ambayo ni ya hofu. Basi sikia, kitu ya kwanza ambayo inajitokeza wakati ambapo mtoto ameugua ugonjwa huu ambao nimeutaja, father deficit syndrome, ugonjwa ule utakapomkumba mtoto, mambo haya ndiyo sasa yatamueleza. These are the characteristics of a child who is suffering from a father's deficit syndrome. Ataonekana mtoto huyu kwa mambo haya. Jambo la kwanza, nitataja mambo haya katika lugha ya kigeni kisha baadaye naeleza kwa lugha ya taifa. Ya kwanza, yule mtoto ataonekana mtoto ambaye anaandamwa na rejection, kukataliwa. Sasa watu wengi wanashindwa, jameni, hii kukataliwa ama rejection inatoka wapi? Inatokana na hali hii, wakati baba amejiondoa katika hali na ulezi. Najua kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo naweza kuyataja kule mbele, lakini chanzo cha rejection nyingi katika maisha ya watoto ni wakati ambapo baba ameondoka majukumu yake ya ulezi akamwachilia yule mtoto. Jambo la pili ambalo mtoto anaingia ama ugonjwa huu unasababisha maisha ya mtoto yaone, kile ambacho anakiona cha pili ni kitu tunaita kwa Kiingereza hostility, uadui. Na sasa hapa ndio unaona tuna kizazi ambacho hakiambiliki, kizazi ambacho kina uadui wa hali ya juu, they are very hostile. Huwezi kuwanyamazisha, huwezi kuwarekebisha, huwezi kuwashauri, wamejawa na hamaki. Hawa watoto jameni, wako na mambo ambayo hayaeleweki. Mambo haya hayakuanza juzi, ni mambo ambayo yamekuwepo miaka nenda miaka rudi, sababu tulipopoteza mwelekeo jameni, kuna mambo mengi sana iliyotuendea mlama. Nataka niseme na mtu siku ya leo nikwambie ya kwamba wakati ambapo unaona watoto wakiwa very hostile, shida sio hapo, shida imezaliwa toka vizazi na imekuja sasa, imefika kilele. Kila mtu sasa anaona shida hii kwa macho yetu, tunaiona, hatuepuki ile shida. Sasa iko machoni kwetu, tunayaona, tuko nayo kila wakati. Na sasa upumbavu huu usipoangaliwa vizuri vile ambavyo tutauondoa, utatuharibia sio tu taifa bali na hata nchi na misingi ya taifa itaharibiwa. Sasa unisikie vizuri. Ya tatu ambayo itajionyesha vizuri sana ni denial, kukataa kukubali jambo. Hata kama hali inaeleweka vizuri, wale wanakataa. Hata kama mambo inajiweka vile ilivyo, wale hawakubaliani, wako na hali na kukataa. Jameni, denial. Wanakaa maisha yao ambayo haieleweki, maisha ambayo hayakubaliani na ukweli uliomo. Sasa mnisikie vizuri, shida hii Hizi tutakumbana nazo tupende tusipende, wakati wowote ambapo baba amehama majukumu yake. Ugonjwa huu utasababisha mambo haya kutukia, tupende tusipende. Jambo lingine ambalo tutakumbana nalo ni hili ambalo tunaliita kwa Kiingereza fantasy, fantasia. Basi kwa Kiswahili fantasia ile, basi ni kukaa maisha ambayo hayaeleweki, maisha ambayo hayaaminiki. Mtu anafikiria ni tajiri ila yeye ni maskini. Anafikiria yeye ako na magari lakini hana chochote. Anakaa maisha ambayo ni ya kujifurahisha kwa mambo ambayo hayamo. Na sana sana mtakubaliana nami, wote ambao wanatafuna kitu kama muguka na kitu kama miraa, wale watoto wakiungana kwa pamoja kutafuna miguka na miraa, jameni, mawazo yao yanaona maajabu ambayo nyinyi wenyewe wengine ambao ni mko sawa hamuoni. Yule akitafuna muguka, akitafuna miraa, akivuta bangi, anaona dunia ni yake, anaona magari inayopita barabarani ni yake, anaona wanawake wote wazuri ni wake, nao wanaishi maisha ya kifantasia, maisha ambayo wanaambia akili ama akili inawadanganya katika hali na kuelewa maisha. Basi mambo haya mtayaona na mtakubaliana nami, hawa ni watoto ambao hawaeleweki. Mtu anashinda kwa nyumba amelala na anaamini ataendelea kuishi. Mtu hataki kufanya kazi na anaamini ana haki ya kukula na kuvaa vizuri. Upumbavu kama huu lazima tuushughulikie mapema kama baba, ili utusisumbue unapoendelea kusumbua taifa. Leo hii angalia watoto wetu vile wanavyotumiwa vibaya kama goons na watu ambao wanaelewa. Kwa nini kutumia watoto wa watu kama magoons wakati ambapo unajua unaangamiza kizazi na vizazi wewe? Ninyi msiwashukulie hawa watu. Do not take advantage ya watu ambao ni wagonjwa, wa watu ambao hawaelewi maisha na jinsi ya kuishi maisha. Take time to educate, take time to encourage, take time to bring them back to sanity. Mambo haya lazima sasa tuanze kuyashughulikia pasipo kuficha uchi. Basi kingine ambacho kitazaliwa ni guilt, kusikia kuhukumika. Sababu huyu mtu sababu haishi maisha ya kawaida. Kila wakati anajihukumu ndani yake, anajisikia ndani yake hatujatosheleka, hana amani ndani yake, na anajisikia ndani yake kuna upungufu fulani, na anakaa maisha ambayo haieleweki ya kujihukumu na kuhukumika. Na mtu kama yule, jameni, ni hatari sana, sababu hata kujijenga kimaisha hawezi, na haelewi njia na muondoko wa maisha, haelewi njia na jinsi ya kujijenga kimaisha. Anaona mambo yote ni sawa, sababu anasema hata nikienda pande hii mimi nasikia kuhukumika tu, nikikaa na watu nasikia kuhukumika. Huo ni ugonjwa na lazima uanze kuukataa kuanzia siku ya leo. Kijana unayenitazama, msichana unayenitazama, toka katika kile ambacho kimekufunga. Hiyo ni ugonjwa na unaweza kutibiwa ukikubali utibiwe. Tumesema ni ugonjwa uliosababishwa na baba walioondoka kazi zao, ila una tiba. Na sasa pengine umekuwa ukitaabika kwa hali na mambo kama yale na haukujua tiba itatoka wapi. Basi mwalimu anakufundisha kukwambia ukikubali mambo hayo siyo yako na uyaondoke na ukae chini ya mafundisho na ushauri wa baba, basi mambo hayo yatakuondoka, utapona tokana na mambo yale na utarejelea maisha yako ya kawaida. Ingine ambayo itazaliwa ni kitu ambacho tunakiita depression. Kwa Kiswahili tunakiita unyogofu ule. Sasa mtu anapopatwa na unyogofu, depression, yule mtu tayari amezimia.
Yule mtu tayari amekata tamaa na maisha. Unyogofu jameni, ama depression ni ugonjwa unaosumbua akili za mtu na unasababisha kutoelewa katika akili, unasababisha kuchanganyika katika akili, na mwisho mwisho unazamisha mtu katika maisha ambayo ni duni sana. Na sasa nataka niseme, kwa nini uachilie ukufe na depression? Yale mambo yote ambayo nayataja hapa yana tiba. Kukiwa na mtoto ambaye amegundua amepotoka na asikilize ujumbe na ushauri kama huu, kuna uwezekano mkubwa utapona. Na kile ambacho nataka uanze kufanya wewe kijana unayenitegea na wewe msichana unayenitegea ni kuanza kukili kinyume na hali na mambo hayo yote ambayo nayataja na ambayo sasa yamo ndani yako. Ukikanusha, ukikili na useme mimi sitakaa tena chini ya depression sababu ya deficit ya father ama a father deficit syndrome. Sitakaa tena katika hali ile. Nitatafuta mtu wa kutembea nami, wa kunishauri, wa kunielimisha. Nataka nikwambie huo ugonjwa utakuondoka upende usipende. Basi unyogofu utakuondoka, Kiswahili kile. Na basi kutoka hapo tunaingia katika sehemu ingine ambayo tunaiita rebellion. Sasa hapa tunapoongea habari ya rebellion tunaongea habari ya uasi. Basi jameni, unaona sasa wale watoto sasa wanaingia katika hali na uasi, hawaogopi chochote. They are so rebellious to whatever authority that comes their way. They are rebellious to their parents, they are rebellious to their teachers. Na hapa mimi nashindwa sana, nani huyu alisema kiboko kiondolewe shuleni? Angalieni sasa mazao ya kuondoa kiboko shuleni. Angalieni sasa mazao ya kuondoa kiboko manyumbani. Basi maandiko inasema namna gani? Inasema ujinga huondolewa katika moyo wa mtoto kwa kiboko. Ujinga katika moyo wa mtoto hauondolewi kwa maneno. Ujinga katika moyo wa mtoto huondolewa na kiboko. Sasa angalieni nchi za magharibi waliwabukiza ugonjwa wao, wakasema kwao watoto wasichapwe. Angalieni sasa maasi yaliyo katika nchi zile. Sasa maasi yale basi yametufuata sisi wa Afrika. Yametufuata. Ugonjwa umetoka magharibi umekuja katika nchi za Afrika. Kile ambacho kinawauma kule sasa kimeanza kutuuma. Rebellion, uasi. Mtoto haabiliki, mtoto hawezi kurekebishwa, anajua na ana haki zake. Sikieni upumbavu huu, lazima mjue ya kwamba upumbavu ni hatari sana na upumbavu huangamiza. Sasa si mtoto peke yake atakayeangamia, basi ataangamiza na hata nchi. Sasa chukua watoto kama hawa, watu kama hawa, uwaweke katika sehemu za uongozi, basi nchi itaenda wapi? Nchi itakuzwa kwa njia gani? Inaongozwa na watu waasi wale. Itaenda wapi? Makanisani tutaenda wapi? Waasi wamejaa kila mahali, sababu walezi waliondokea kazi zao. Basi mambo haya yanatisha, yanakera, yanaumiza jameni, lakini lazima tusiufiche uchi tena, tuambiane uchi vile ambavyo ulivyo, ili tukaangalia tiba za uchi huu ili tupone kila moja wetu. Na basi kutoka hapo basi wanakuwa sasa watoto hawa, mtoto anapokosa baba wa kumlea, kile ambacho kinamwandama pamoja na mengine ambayo nimetaja ni hofu. Anaona hofu kila wakati, hana ujasiri kimaisha, akili zake zimejaa hofu, moyo wake umejaa hofu, hawezi kujisimamisha, kujitetea. Sikieni ninyi wote ambao mnanifuata, ya kwamba hofu ni mateso na hofu hunyang'anya watu haki yao, ila moyo wa ujasiri, moyo ulio hodari.
Hutetea haki zake, moyo ule hutetea mambo yake. Na kwa hivyo lazima tuambiane ukweli hapa ya kwamba tutakapoachilia watoto wa aina hii katika dunia, basi shetani atawashinda asubuhi na atashinda na hata taifa asubuhi. Sababu gani? Linaongozwa na watu ambao ni wenye hofu, watu ambao hawawezi kusimama kidete kutetea kile ambacho ni chao, kile ambacho ni haki yao. Hofu inawaandama na watoto hawa wanaonekana dunia inawasonga sana, dunia inawatesa sana, sababu hawana nguvu za kuinuka na kutetea haki zao na kutetea maisha yao. Mambo hayo msiwahi kuweza kuyasahau. Jambo lingine ambalo linatusumbua sana na limetuingilia sana hata manyumbani, makanisani na katika vijiji na taifa, ni kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza gender confusion. Kuchanganyikiwa kwa kijinsia. Gender confusion. Siku ya leo mambo imeharibika toka kushoto kulia, na unasikia kila mtu anataka kutetea hata dhambi na makosa ambao wanashiriki. Unaona mashoga wamejaa na wanatetea pia haki zao, na ni kweli. Sababu gani? If there is gender confusion, such things will be born. Mambo na lesbianism imejaa kila mahali, mashule, kila primary school, secondary school, mambo haya yamejaa. Kwa nini? There is what we call gender confusion. Hakuna mtu ambaye alileta usawa katika kuelewa jinsia yake. Baba hakuleta hali na usawa wa kumsaidia mtoto ajielewe katika jinsia yake, na ndio unaona sasa kumekuwa na mchanganyiko wa kila aina. Kumekuwa sasa wanaume wanaoa wanaume, wanawake wanaoa wanawake. Sababu gani? Tulikosa mtu wa kuleta usawa katika hali na kujielewa kijinsia, naye shetani akaona mwanya akazipanda mbegu ndani ya watoto wetu. Sasa wanatamani, kijana anatamani kijana mwenzake, msichana anatamani msichana mwenzake, na wanasema ni haki yao. Ndiyo, ni haki, lakini mwisho tutauona tu. Kila chochote kinacho mwanzo, jameni, kina mwisho wake. Basi mambo haya muyashike vizuri na muyaelewe vizuri, sababu tuko katika hali na hatari, na ni hatari kubwa. Kama hakuna mtu wa kuangazia haya mambo, jameni, tutakufa zote katika kuchanganyikiwa na hali na mambo haya. Lakini tumekataa kukufa, tumekataa kushindwa. Lazima tuelekeze watoto wetu kwa njia itakayoleta manufaa makubwa katika maisha yao. Basi ya mwisho ni kitu tunaita kwa Kiingereza mawili ya mwisho ambayo utaona kutokana mtoto ambaye anaugua ugonjwa huu ni kitu tunaita impulse changes. Basi wakati unaongea habari ya impulse changes, ni mabadiliko ya msukumo inayokuja pasipo kuelewa. Mabadiliko ya msukumo inayokuja ghafla. Mnakuta mtu alikuwa ameanza kazi ama ameajiriwa, ameamuka, amesema amefuta kazi. Unaona mtu amepewa majukumu na watu wanamwaminia yale majukumu, anaamka siku moja anayaachilia yote. Unaona mtu amepewa jambo la kumsaidia kujiinua kimaisha, anaamka siku moja anabadilika na anabadilisha hali zake zote. Hayo ndio tunaita impulse changes, na ziko na hawa watoto, ziko na wao ukuchapo. Unakuta mtu ulimwacha jana hapa, kesho humpati pale. Umepata mtu umemtafutia kazi ya kufanya, kesho hayupo pale. Mambo haya yote yanatiba, watoto nao wakikubali kushauriwa, wakikubali pia nao kuyakataa, sababu ugonjwa wowote ambao hautafichwa, ule ugonjwa utatibiwa. Nanyi vijana kwa wasichana ambao mnanifuata, mnisikie, msifiche ugonjwa huu ndani yenu. Ongeeni na mseme wazi wa maneno ili tiba ipatikane.
Nimesema pale mwanzo ya kwamba silaumu yoyote, sababu kama hukukuzwa utakuzwa nani? Kama hukulelewa utalea nani? Kama hukushauriwa utashauri nani? Na ndiposa Mungu ameniacha katika mataifa ili nisimame kwenye pengo hili, niweze kuwa baba kwa wengi, mshauri kwa wengi, mlezi kwa wengi. Usije ukasema dunia jameni imeniharibikia na nikakosa mtu tu wa kutembea nami. Basi sauti hii ikuwa ukiisikiliza kila wakati, na itakutoa kwenye shimo la utelezi, itakutoa katika uharibifu, itakutoa katika mauti, na utaelekezwa vizuri. Ya mwisho ni hii tunaita withdrawal. Unaona mtu amejitenga na hataki kuchangamana na watu, withdrawal. Hiyo ni jambo moja hatari sana, sababu mtu akianza kujitenga na watu na kukaa kivyake, huyo mtu ameanza kukaribisha umaskini, ameanza kukaribisha ujinga, ameanza kukaribisha mahali na mambo ambayo haeleweki. Sikia, kila yoyote ambaye ana sifa zake duniani ni mtu aliyekubali kuchangamana na watu, akatiwa changamoto katika kile ambacho anakielewa, akakikuza kwa njia bora zaidi, akatiwa changamoto na yale maono ambayo alifikiria ako nayo, ikatiwa changamoto na watu, shetani akaipiga, ila ukaweza kusimama na kujitoa tena kusema, hata kama nimepingwa, jameni, bado nitachangamana na hawa watu, wanielevushe zaidi, hali zinielevushe zaidi, maarifa niyaongeze toka kwa wengine. Na kwa hivyo kama una ugonjwa kama ule, tiba yake ni hii: kataa kuanzia siku ya leo kukaa peke yako. Anza hatua ya kwanza, hatua ya pili Mungu atakuwezesha. Anza hatua hiyo ingine, Bwana atafanya mlango ufunguke kule mbele yako. Na usikubali kukaa tena katika ile hali, usikubali tena kunyanyazwa katika hali hizi. Nimetangaza na nikasema, ugonjwa wowote ukielezwa vizuri una tiba zake. Na sababu nimeeleza ugonjwa huu, nataka sasa uchukue hatua na uanze kufanya kinyume na yale ambayo ilikuwa inakutesa. Kama ulikuwa unajifungia kwa nyumba, enda uanze kutoka sasa kwa nyumba na uanze kuchangamana na watu. Kama ulikuwa hauongei na watu, anza kuongea na watu, utahekimishwa na watu na utaelewa mambo mengi sana kupitia ushauri wa wengine. Kama ulikuwa unafuta kazi ovyo ovyo, sasa tulia kwa kazi ambayo uko nayo, sababu hata Rome haikujengwa kwa siku moja, ilijengwa kwa siku nyingi. Na kwa hivyo siku njema ya leo nataka nikuhakikishia ya kwamba kungali kuna matumaini. Na kama umekuwa na uasi sana, sasa amua, sitakuwa muasi tena, nitabadilika. Kama umekuwa ukitumiwa na watu wanasiasa wale kama guna, sasa ambia moyo wako wana maisha yao ya kuishi, nawe pia una maisha yako ya kuishi. Kwa hivyo una uwezo wa kuamua na kuchagua kile ambacho unapenda katika maisha. Na kama umeteswa na hofu, jameni, hofu inakutesa sababu ulikuwa hauna maarifa, hauna ujuzi wa kujua hali na kukabiliana na hofu ile. Kwa hivyo unaweza kuhama hofu hiyo na useme ya kwamba mimi sitakufa katika hofu, bali nitaishi na nitangaze matendo ya Mungu ambaye ameyashirikisha maisha yangu. Na kama sasa hivi uko katika gender confusion, unaweza kusikia sauti hii, na kama wewe ni msichana, waambie Mungu, nisaidie niungane na mafundisho haya, nijitenge na mambo na ambayo ni ya kuchanganyikiwa kijinsia. Kama ni kijana na uko katika mambo yale ambayo niliyataja hapo mbeleni, unaweza kusikiliza sauti hii na uanze kuamua kujitenga na mambo yale. Sasa uanze kuangalia na kutafuta njia ya kupata msichana mtakayejenga naye nyumba, naye msichana Tafute Bwana mtakayejenga naye nyumba. Na tukitembea katika njia ile. Jamii, nataka niwaambie matunda yako mbele na ni matunda matamu. Na basi sababu nimeanza msururu wa kufundisha mambo haya ya kuwajibika ama majukumu ya baba, jameni, nitakuendelesha katika mafundisho haya na nitaendelea kukuendelesha zaidi na zaidi, na nitakupa ufahamu zaidi wa mambo haya ili ukawa msaada kwa wengi. Na wote ambao mtapokea ujumbe huu na wote ambao ni wapendao Mataro TV, sambazeni ujumbe huu katika mataifa ili wengi wapokee uponyaji. Na basi Mungu aweke salama, Mungu awalinde hadi tuonane kipindi hicho kingine. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.